Ni ana maumivu mazito yaliyomzidi.
Yeah, huyu amefika kwenye severe.
Yamemzidi. Sasa hii ni severe kiasi kwamba mtu yupo anakuwa kama hayupo. Sasa dawa ya huyu mtu na dawa za hao wengine ni tofauti, namna ya kuwafanyia treatment zao.
Kwa maana ya treatment zao tofauti.
Huyu mwingine ni heavy sana, yani heavy. Hata kienda hospitali gharama zao pia ni tofauti. Namna ya kumsaidia sio dawa tu,
Anahitaji kulala huyo.
yani kuna therapy nyingi zinabidi zipite hapo, na therapy kwa maana hayo matibabu ya huyo mtu, ummonitor kwenye tabia, uende kwenye cognitive, mawazo anavyowaza, uende kwenye masuala ya emotion, anawazaje, anafikia anahisije vitu, je, ni kitu gani kilichotokea, utrige mpaka aje aanze kukusikiliza. Ni kwamba sio kwamba ni chizi,
Yuko sawa ila tu
akili imegoma kwenda, anajiona kila kitu kimeishia hapo, anakula haelewi nini, yani haumwi kwamba labda anaumwa kichwa basi tutibu kichwa kipone. Hapana, kuna wakati anawakumbuka watu wake, kuna wakati hawakumbuki.
Anawasahau.
Anambia watu wake wanakuja pale, mama, mara kawakumbuka, fulani, kaganda tena, kafika level mbaya.